Tukio hili linahusisha pia mume na mke. Ni tukio ambalo limetokea majira ya saa 3 usiku huko Igabilo kwenye mwaro kwenye ziwa Victoria. Jeshi linaendelea kumshikilia mtu mmoja ambaye anaitwa Hamisi Luge Mashiku, miaka 36, ni mvuvi wa Igabilo ambaye pia ni mume wa marehemu, kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mke wake ambaye anaitwa Happiness Ibrahim, miaka 33. Huyu ni mama wa nyumbani, ni mkazi wa Igabilo. Wanandoa hao walikuwa na umri wa miaka 5 wa ndoa yao. Kilichotokea ni kwamba siku hiyo marehemu, katika uchunguzi wetu tumebaini kwamba alikuwa ni mtumiaji sana wa pombe za kienyeji, tofauti na mume wake, lakini kwa sababu ya mambo ya ndoa waliweza kuishi kwa muda huo, lakini ni tabia ambayo ilikuwa haimridhishi mume wake. Kwa hiyo mume alikuwa amefikia hatua ya kumzuia mke wake kutoendelea kunywa pombe. Sasa siku ya tukio hili mapema saa 11 tarehe hiyo moja, mtuhumiwa alimpa maelekezo mke wake ambaye alikuwa anakunywa pombe za kienyeji hapo Igabilo, akamtaka asiendelee kunywa pombe hapo alipokuwa ananywea, badala yake arudi aende nyumbani aache kunywa pombe. Na wakati huo mtuhumiwa alikuwa anajiandaa kwenda kazini, kuingia kwenye uvuvi ziwani. Kwa hiyo alipoacha maagizo hayo, aliamini kwamba mke atayatimiza, akawa ameenda kuvua samaki. Aliporudi majira ya saa 3 za usiku, alikuta bado mke wake anaendelea kunywa pombe eneo lile lile na akiwa amelewa sana, kitendo ambacho kilimkasirisha na kuanza kumhoji ni kwa nini hakutii maelekezo yake, na ndipo ugomvi ulivyoanzia sehemu hiyo ya pombe. Alianza kupigana, mume akimshambulia mke wake na kumbeba kwa nguvu kumpeleka nyumbani, na ugomvi ulienda kuendelea kule nyumbani, na matokeo yake marehemu alizidiwa kutokana na kipigo hicho, maana alipigwa ngumi kichwa, akapoteza fahamu na hatimaye kufariki hapo hapo. Mtuhumiwa amekamatwa na mwili wa marehemu uko chumba cha maiti hospitali ya rufaa ya Bukoba kwa ajili ya kuchunguzwa.